Yaani mimi ninachoshauri, hakuna sasa hivi kumkamata msichana eti kukamatwa. Kwanza kukamatwa sasa hivi yani ipotee kabisa,
Kwa nini?
Kwa nini?
kwa sababu wanawake tunatafuta hela.
Tafuta hela.
Tunatafuta hela, hatuna hela. Wengine tuna watoto ndio hivyo, wanaume wametukimbia, wengine ndio hivyo, tuna shida zetu tu nyumbani. Unakuta biashara sawa, biashara sawa, lakini mtaji utatoa wapi?
Hawezi kufanya biashara? Mtaji.
Mtaji.
Kwa hiyo nini ushauri wako?
Mimi ninachokiomba tu watu wache tuendelee na biashara tu hii, kwa sababu hii ndio inayotulipa. Hatuna hata tukisema tufanye biashara, hatuwezi kufanya biashara alafu mtaji hatuna. Tunategemea wanaume waweze kutupa hela za kufanyia hata biashara, lakini hatupati.
Ni nini ombi lako sasa?
I say, yani ushauri wangu ninachoomba, kama wameamua kukamata basi watukamate wote.
Ushauri wako ni nini kwa hawa?
Sio kwamba eti huyu mwanamke anachukuliwa afu mwanaume anabaki, sio vizuri. Mimi ninavyoona kwangu mimi hapa.
Una muda gani kwenye hii shughuli?
Na miezi kama 4 hivi.
Hauogopi labda kuna magonjwa ya ukimwi, unasema tu biashara hii iruhusiwe. Uogopi labda kuna ukimwi, labda pengine utakuja kuugua?
Ukimwi upo na magonjwa mengine, ila tunajikinga. Ndiyo, ukienda vizuri, kwa sababu kuna wanaume wengine hawapendi kutumia hizo kinga, ila kwa mimi hapa kiukweli siwezi. Mwanaume anitumie tu bila kutumia kinga,
Kwa lazima kinga.
lazima kinga.
Nianze kwa kukuomba radhi mheshimiwa, kwa sababu tumeweza kukusumbua kukuamsha usiku huu. Na yote kwa yote kwa sababu tumezidi kupokea malalamiko kutoka kwa wananchi ambao kwa asilimia kubwa wanadai tabia ya ukahaba mitaani imezidi, na asilimia kubwa akiwa wanafanya mpaka mitaani ambapo watu wanaishi. Na leo hii tumepokea malalamiko mengine tena, tukaamua tufate taarifa kutoka kwako kwamba wewe umekuwa ni mtu ambaye unapambana sana kuzuia hii tabia, na sasa hivi tunaona imekithiri katika sehemu hii ambayo tupo. Sasa wewe kama mkuu wa wilaya wa Dodoma mjini unalizungumziaje swala hili?
Nashukuru kwanza, wala hampaswi kuomba radhi kwa sababu Dr. John Pombe Magufuli wakati ananiteua nilimwahidi kufanya kazi usiku na mchana bila kuchagua mazingira, bila hofu, bila uoga. Kimsingi ni kweli kumekuwa na malalamiko hata ya wananchi, hasa maeneo ya Uhindini, maeneo ile ya Tango Bar na maeneo mengine, hasa kule ukiangalia eneo la karibu na mitaa ya Bunge kwenye zile baa pamoja na pabu, lakini pia hoteli mbalimbali, kwamba kumekuwa na biashara ukahaba. Mimi kweli nimepambana nayo sana, Watanzania wanajua, lakini jambo ambalo naliona, tutaendelea kuwachosha sana polisi wetu, hasa kwenye jiji letu la Dodoma. Jiji linakuwa, hawa wanaofanya biashara hiyo ni kwanza wanatafuta kipato labda kwa njia hiyo ambayo sio halali, lakini lazima tujue kuna ulazima wa kubadilisha sheria zetu, kama jinsi ilivyo sheria ya bangi kwamba anayeuza na anayenunua au anayetumia wote wana makosa, kama jinsi ambavyo wananunua mtu gongo, anayeuza na anayenunua, kama vile jinsi ambavyo sheria ya rushwa ilivyo, mtoaji na mpokeaji na anayeshawishi wote wana makosa. Hata kwenye sheria hii inayohusiana hasa sura ya namba 16 ya Penal Code Cap 16 inayoelezea kuhusu brothels kwa maana ya madanguro, inaelezea kuhusu ukahaba. Kwenye nchi nyingi unaweza kuona wameanza kucommercialize sexual workers. Wanaenda sasa kwenye hatua ya kuwafanya walipe kodi, lakini pia wajirejiste kama biashara ambayo hata serikali inapata kipato. Kwenye maeneo mengine umeweza kuona sasa hivi kuna biashara hiyo inafanyika kwenye saluni, inafanyika kwenye maeneo ya spas, hizi spa, lakini pia kwenye maeneo ya hizi sauna na maeneo mengine mengi ambayo mnayafahamu wenyewe wenyewe kwa ajili ya massage na nini. Kwa kuna ukahaba wa aina tofauti. Kuna ukahaba wa kisomi, wengine wanavaa kabisa vizuri kama ametoka sikukuu au ametoka kwenye sherehe fulani ya harusi, amekula kitenge chake, ananunua bia zake pale, anakaa, na ule ni ukahaba, lakini level tofauti tofauti kulingana na kipato. Sasa mimi nachofikiri kukamata kahaba ambaye anajiuza peke yake haiwezi kutusaidia, sio tu kwa hapa katika jiji la Dodoma, hata Tanzania nzima. Lazima waheshimiwa wabunge na viongozi wajaribu kuangalia namna ya kubadilisha sheria. Tusikamate kahaba peke yake, tukamate hata anayenunua bidhaa hiyo, kwa sababu hawezi kuwepo kahaba kama hakuna mnunuaji.
Anayenunua pia naye akamatwe, kwa sababu tunajua, na mimi nimeshafanya sana kazi hii na nimefanya study kwenye maeneo mengi na nimechunguza kwamba hawa wale wanunuzi wana kipato kikubwa. Watu wanawanunulia bia kwanza, baada ya hapo wanakubaliana kiwango fulani cha fedha, lakini bado pia anaenda kulipia guest au anaenda kwenye maeneo fulani. Manake huyu mtu ana fedha na kipato fulani. Sasa mara nyingi nimekuja kuona wanunuzi ni wafanyabiashara, wanunuzi ni wafanyakazi wengine wa taasisi zisizo za kiserikali, taasisi za serikali. Tunaona makampuni, unaweza kuona magari hapa ya NGO mbalimbali, namba zao ninazo, namba za magari. Nina namba za magari ya serikali, STK, SU, STL na kadhalika, za serikali zinabeba makahaba. Gari za mashirika yasiyo ya serikali, NGOs, zinabeba makahaba. Makampuni ya simu, makampuni sijui ya nini. Lazima ukitaka kudhibiti hii biashara, lazima wale wanaonunua nao pia wakamatwe. Kwa hiyo kukamata hawa tumeshakamata sana, unawapeleka, wanafungwa labda pengine, baada ya hapo akimaliza kifungo chake anarudi, kwa sababu kipato ni kile kile na wanapata fedha nyingi, na wamekuwa wananunuliwa fedha, chakula, wananunuliwa pombe na chakula, lakini pia baada ya hapo wanapata kahela kake ambako wanakubaliana, kesho yake anaenda kusomesha watoto, anaenda kujikimu kwenye maisha. Sasa hawa ambao wanunuzi, kwa sababu bila wanunuzi hiyo biashara imekufa. Hata wewe ukianza biashara pale alafu hupati wateja, utaiua tu automatic. Kwa hiyo itakufa by natural death. Kwa hiyo lazima sasa tuangalie. Bentham katika utunzi wa sheria alisema, Bentham Law, Principles of Law, alisema the laws should provide minimum pain and maximize pleasure. Kwa hiyo lazima sheria iwe na minimum pain, maximum pleasure. Kama kuna pleasure tunaiona na watu wanaenda kwenye mazingira kama haya, tunakamata upande mmoja wakati wanunuzi wapo ambao nao pia wanafanya kosa, kwa sababu kama unanunua malaya, na maana na wewe ni malaya mara mbili. Lazima tuone namna ya kuweza kudhibiti jambo hili. Kwa hiyo mimi nafikiri ni pendekezo langu kwa waheshimiwa wabunge, kwa waheshimiwa viongozi wa serikali, mwanasheria mkuu wa serikali na viongozi wengine, tuone sasa namna gani tuweze tukabadilisha sheria yetu ya sura namba 16 ya kanuni za adhabu ili iliyofanyiwa mabadiliko mwaka 2002 kuenda kuingiza pia kipengele cha yule ambaye ananunua pia biashara ya ukahaba, as long as kuna evidence naye akamatwe. Kwa sababu tumeona sasa wanunuzi ni watu mbalimbali wengi tu wanafanya hiyo biashara. Sasa ukija kufika ukaendelea tu unakamata unakamata, haisaidii. Bado tunataka tupate, kama tunataka kweli kukomesha hii biashara, basi kuanzia leo kwenye jiji la Dodoma tusiwakamate hawa tu, tukamate na wanaonunua. Yoyote mimi nikisikia taarifa ya kukamata tu ambaye anajiuza, amejiuza kwa nani? Yule anayenunua mbona yeye hayupo pale? Ili tuanze kukosekana watu wenye ndoa zao wapo wananunua hii kitu. Wapo watumishi wa serikali wananunua hii kitu. Hata viongozi wengine wanasema hizo ndo blanketi zao, ndo mashuka, ndio taulo. Sasa huwezi kuikomesha kwa utaratibu. Kwa hiyo na maana kama ni utaratibu, lakini ni wasihi pia hata hao ambao wanafanya hiyo biashara warudi basi kwenye levels fulani, wa advance nao, sio kuanza kufanya utaratibu huo watoto wetu wanaona mitaani wanachafua chafua mambo. Hapana. Turudi sasa kwenye mjadala kama ni wa kitaifa au vijana, wataalamu, wabobezi wa sheria, wabobezi wa saikolojia, wabobezi wa masuala haya ya jinsi na jinsia, tuweze kuona kwa nini biashara ya ukahaba duniani haikomi. Sababu utakuta ya namba moja hiyo kwa uchunguzi wangu ni kwa sababu wanunuzi wapo na wanunuzi wanaonekana wao ni watu halali, alafu hawa wanaouza wao ni haramu. Haiwezi kukoma, lazima tuchukue hatua. Kwa kwenye eneo langu mimi natamani kuona askari akikamata kahaba anikamatie na yule ambaye amenunua hiyo biashara, ili tuanze kuona sasa wake za watu waanze kuandamana kesho, Mr. sijamuona hajaenda kazini. Watumishi waanze kusema leo jana hajahudhuria kazini, kumbe yuko selo kwa sababu amenunua biashara ya ukahaba. Hata kwenye ndoa za watu hapa tutazitibu sana, kwa sababu wanunuzi wa... Kwa hiyo hapa tumefika kwenye eneo hili na askari wapo. Ninachofanya mimi askari ni kuambia hawa watu wawatawanyishe, kwa sababu tumekuwa tukiwakamata alafu wanatoka baada ya kifungo chao wanarudi wanaendelea. Ni kwa sababu wanunuzi bado wapo, na wanunuzi hao orodha ninayo ya taasisi mbalimbali, hata magari ya serikali ambayo namba zake zinakaa baa usiku mpaka usiku wa manane wanafanya starehe hizo, na wakitoka hapo wanatoka na watu hawa, mimi najua. Kwa hiyo siwezi tu kutaja wala sitasema popote mpaka pale ambapo tutaona kwamba imelazimika sana, lakini kwa hatua ya sasa nadhani wakome. Nyinyi watu wenye familia zenu, waume, kaeni na wake zenu huko, tutulie.
Tutapata magonjwa, athari ni nyingi, lakini biashara hii mnaichagiza kwa sababu hizo bidhaa mnanunua, zikikosa wateja hiyo biashara itakufa yenyewe. Kwa hiyo orodha ipo mzee, yani siku yoyote mtu akitaka kubisha na nini tena nitatoa orodha najua, na bahati nzuri na wafahamu hata ni kina nani wahusika. Hii ni listi ni kubwa sana, wapo wengi sana. Mimi nimekuambia nina listi ya walio viongozi wa serikali, lakini pia viongozi kwenye taasisi kubwa, kwa mfano wabunge. Kwa mfano wabunge wa upinzani ndo orodha ni kubwa kweli kweli. Nadhani ndio hiyo nitaanza nayo. Wabunge ambao wanaongoza kutoka na mirupo hapa wa upinzani, listi ninayo, nitawatajia tarehe, magari waliotoka nayo hapa, details zote yani zipo kamili. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba haya mambo wakati mwingine unaenda kukamata huyu anajiuza, alafu unamkuta yuko na mbunge. Sasa kwa mfano, au nimtaje? Wakati mwingine unajua, yani kwa maadili ya kiuongozi na kuwatunzia heshima zao na familia zao tunalazimika kukaa kimya, lakini kwa kweli ili tukomeshe biashara ya ukahaba ni mambo mawili: aidha tukamate anayejiuza na anayenunua, au la pili tutunge sheria hawa watu ilasimishwe, iwe kama sexual commercial workers zilivyo United States of America, jinsi ilivyo Belgium, jinsi ambavyo iko Amsterdam pale kwenye nani hapa nini wanaita nchi gani, Uholanzi. Nilikuwa natafuta jina la Kiswahili ile kwa sababu nimezoea Netherlands. Lakini pia Ujerumani, yapo maeneo ambayo wamelasimisha haya mambo na yana utaratibu wake wa kufanya bila kuwakwaza wengine, na wenyewe wanakula starehe zao. Sasa ni jambo la kurasimisha. Kama hatutaki kurasimisha hata huko kwa sababu tunamkwaza Mwenyezi Mungu, basi tukamate anayenunua biashara hii haramu, lakini vile vile yule anayejiuza. Na ukikamata wanaonunua hautaiona hii biashara, inakufa by natural death.
Kutokana na maneno yako sasa ambayo umeongea, tamko lako sasa la mwisho kuhusiana na biashara hii.
Tamko langu la biashara hii ni kwamba kwa eneo la jiji la Dodoma watu wale starehe, lakini wahakikishe kwamba hawavunji maadili ya Kitanzania katika maeneo hayo. Wapo ambao sasa wameshaanza ku advance hivi, unawaona wanavaa vizuri, wanavaa hadi suti afu wanakaa kwenye meza huko. Hiyo is fine. Lakini hii ya kujiuza huku pembeni, mnavaa nguo za hovyo, mnachakaza, mnachafua tabia, mtawaharibu watoto wetu, mtaharibu pia taswira na mandhari na heshima ya jiji letu. Kwa hiyo wafanye kwa utaratibu ambao kidogo una staha na hauonyeshi ile ukakasi. Lakini pia kama tunafikiri tunataka paswa kuenforce sheria ambayo inahitaji kufanyiwa mabadiliko, kwa kweli hatuna namna, kwa sababu tumeshakamata, tumechoka, tumeshafunga watu, tumechoka. Inafika sehemu sasa inakuwa kama ni kwa sababu wateja wanaendelea kuwepo, tukamate na wateja ili sheria iweze kuweza kuhakikisha inakula. Sheria ni msumeno, nakata huku na huku. Asante.
Kwa hapa.